بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 21 mwezi wa Rajab mwaka wa 1441, katika darsa ya kitabu Sharh Sunna lilimam al-Muzani rahimahullahu ta'ala بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tuifikia قول المصنف رحمه الله قال: والخلق ميتون بآجالهم عند نفاد أرزاقهم وانقطاع آثارهم، ثم هم بعد الضغطة في القبور مساءلون، وبعد البلا منشورون، ويوم القيامة إلى ربهم محشورون، وبعد البلا منشورون، ويوم القيامة إلى ربهم محشورون، ولدى العرض عليه محاسبون بحضرة الموازين ونشر صحف الدواوين أحصاه الله ونسوه، في يوم كان مقداره 50,000 سنة. لو كان غير الله عز وجل الحاكم بين خلقه، لكنه الله يلي الحكم بينهم بعدله بمقدار القائلة في الدنيا، وهو أسرع الحاسبين، كما بدأه لهم من شقاوة وسعادة يومئذ يعودون، فريق في الجنة وفريق في السعير. قوله رحمه الله: والخلق ميتون بآجالهم، viumbe wote watakufa kwa siku zao walizoandikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ajal, هذه أول مراحل الآخرة وهي الموت. Haya ndiyo marhala ya kwanza katika kuelekea akhira, nao ni mauti. Mauti yanapomfikia mwanadamu ndiyo daraja ya kwanza anaoipanda katika kuelekea akhira. والموت حق على جميع المخلوقات, na maut ni haki kwa viumbe vyote vitafikiwa na mauti. Kama qala Allah azza wa jalla: kullu shay'in halikun illa wajha lahu al-hukmu wa ilayhi turja'un. Hakuna kitakachobakia isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Ama viumbe vyake vyote vitaangamia na kuondoka baada ya kuwa vilikuwepo. Waqala ta'ala: thumma innakum ba'da dhalika lamayitun, kisha nyinyi baada ya hayo, baada ya kuumbwa na kuletwa duniani, mtakufa nyote. Hakuna anayeweza kuyazuia mauti yasimpate, hakuna. Qul fadra'u an anfusikum almauta in kuntum sadiqin.
Hebu yazuieni mauti yasiwapate ikiwa nyinyi wa kweli. Hakuna. وجميع الخلق سيموتون وفق أجل محدود ينتهون إليه. Na viumbe wote watakufa kulingana na ule muda mahdud uliowekwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wakimaliza muda wao ule wataondoka duniani. La yatajawazunahu wala yaqsuruna anhu, hawawezi kupita ule muda uliowekwa wala kupungua, yani akafa kabla ya ule muda wake. Kwa hivyo yoyote anayeondoka duniani ameondoka kwa siku maalum alizowekewa na Allah subhanahu wa ta'ala kuishi katika huu ulimwengu. Awe ataondoka kwa sababu atakayoondoka nayo, imma awe amepatwa na maradhi akafa, au mzima na afya yake hana maradhi yoyote, kisha tu ghafla akaanguka akafa. Alianguka akafa kwa sababu siku yake tayari imefika na wakati wake umefika. Wangapi katika watu ambao waliishi katika maradhi muda mrefu wakafa, wengi waliokuwa wazima na afya zao, na wao wakabakia muda umri mgonjwa, mtu hajielewi, kisha akaja akafa baadaye, sababu siku yake ilikuwa haijafika. Kama qala Allah subhanahu wa ta'ala, walikulli ummatin ajal. Allah ameweka wakati maalum wa kuondoka kila kiumbe katika viumbe wake. Fa idha jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Ajal ikifika haichelewi hata muda mchache, wala haitatangulizwa. Ule wakati uliowekewa kuondoka duniani utaondoka tu. Ingawa yatakatufahamu kuwa wakati huo hauko katika mikono yetu, uko katika mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hakuna anayejua siku gani ataondoka katika hii dunia. Inna man yatlubuhu al-maut ala ghirratin jadirun bilwajal. Ikiwa wajua kuwa mauti yatakujilia ghafla, basi kwa kweli anayefahamu hilo lazima aishi na hofu na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala sema, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, iogopeni ile siku mtakaporejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, sababu ni siku nzito sana, na kila mmoja wetu hiyo siku itampitia. Kila mmoja wetu. Haya tutakayozungumza, kila mmoja katika sisi haya mambo yatampata, hakuna atakayesalimika na haya. Kwa kila mmoja akisikia hapa kuzungumziwa masuala watakaulizwa watu kaburini, ajue yeye ni mmoja wao. Akizungumziwa yale atakaojiri ndani ya kaburi, ajue yeye ni mmoja wao. Ukikaa peke yako, hebu jaribu kufikiria siku ya kwanza au usiku wa kwanza utakuwaje peke yako ndani ya kaburi. Usiku wa kwanza peke yako ndani ya kaburi itakuwaje siku hiyo? Siku ya kwanza kabisa ambao utalala kaburini. Hilo pengine laweza kuamsha ule moyo uliokufa ukarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu wengi katika watu wako katika ghafla. Wengi kati yetu sisi twasahau kuwa iko siku tutaondoka na kwenda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Je, tuko radhi na ile hali tulionayo? Kuwa hivi tulivyo sasa hivi tukiondoka kwenda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala tuko radhi? Qawluhu 'inda nafadi arzaqihim, Wa inqita'i atharihim, riziki inapoisha katika huu ulimwengu basi mtu ataondoka. Maadamu riziki yake bado iko, ataishi mpaka amalize riziki yake. Fala yamutu al-abdu hatta yastanfida rizqahu, hafi mja, hafikiwi na mauti mja mpaka amalize riziki yake hapo ulimwenguni. Min malin au waladin au ilmin au adna min dhalika au akthara, iwe ni katika mali, iwe ni watoto, iwe ni ilmu, au chini ya hapo au zaidi ya hapo, mpaka kile ulichoandikiwa katika riziki yako umalize, ndio utaondoka duniani. ويدل لذلك ما روى ابن مسعود رضي الله عنه قال: قالت أم حبيبة رضي الله عنها: اللهم متعني بزوج رسول الله صلى الله عليه وسلم وبأبي سفيان وبأبي أبي سفيان وبأخي معاوية. Siku moja Ummu Habiba radhiyallahu anha, Ummu almu'minin, aliomba hii dua Mtume sallama akimsikia: Allahumma matti'ni bizawji Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ewe Mola wangu nistareheshe na mume wangu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na baba yangu Abu Sufyan, na ndugu yangu Muawiya. Faqala laha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallama akamwambia, innaki sa'alti Allah ta'ala liajalin madruba, wewe umemuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajali, kwa masiku ambayo tayari watu washaandikiwa kuondoka hapa duniani. Wa atharin mawtu'atin, athar ambazo mpaka zikanyagwe. Athar ni ile alama ya nyayo, ndio mtu aondoke. Wa arzaqin maqsuma, na riziki ambazo tayari zishagawanywa. La yuajjilu shay'an minha qabla hillihi, hakuna chochote ambacho kitafanyiwa upesi kufikia kabla ya wakati wake. Wala yuakhiru minha yawman ba'da hillihi, wala Allah hacheleweshi siku moja baada ya kufika ile siku ya kile kilichoandikiwa kutokea katika siku kama ile. Bora zaidi, walau sa'alti Allah ta'ala an yu'afiyaki min adhabin fi an-nari wa adhabin fi al-qabri lakana khaira. Lau kama ungemuomba Allah akusalimishe kutokamana na adhabu ndani ya moto wa Jahannam na adhabu kaburini, ingelikuwa ni kheri kwako zaidi kuliko hicho ulichokiomba. Sasa umeomba kitu ambacho kitaisha. Mtume sallam, mimi mume wako nitaondoka duniani, na baba yako ataondoka duniani, na ndugu yako ataondoka duniani. Bora zaidi ungeomba Allah kuepushe na adhabu ya moto na kuepushe na adhabu ya kaburi. وفي رواية قد سألت الله لآجال مضروبة وأيام معدودة وأرزاق مقسومة لن يعجل شيئا قبل حله أو يؤخر شيئا عن حله. ولو كنت سألت الله سبحانه وتعالى أن يعيذك من عذاب في النار وعذاب في القبر كان خيرا وأفضلا. Mtume صلى الله عليه katika hadithi ya shahid ametaja kuwa masiku ya kukaa mja katika huu ulimwengu tayari yameandikwa, hayazidi wala hayapungui. Ikifika wakati basi ataondoka yule aliyeandikiwa kuondoka. Na hii pia tutuliza nyoyo zetu wakati tunapopatwa na msiba. Mtu asione kuwa lau kama ningefanya hivi singelikuwa hivi, lau ningelifanya vile singelikuwa vile. La, ni ajal Allah ameziandika, huwezi kuzuia chochote. Kile alichokiandika Allah subhanahu wa ta'ala, siku fulani kiondoke, kitaondoka, huwezi kuzuia wewe kabisa. Qawluhu Thumma hum ba'da adh-dhaghtati fi al-quburi musaalun. Kama kuna mambo yatishia katika yale yatakayompata mwanadamu baada ya kufa, hili ni moja katika hayo. Hakuna yeyote katika sisi ataepuka hili jambo, awe ni mwema, awe ni mwovu, awe ni Muislamu, awe ni kafiri. Hakuna ambaye ataepuka hili lilotajwa hapa. Ay qabla suali yanḍammu alqabru ala man fihi sawa kana mu'minan au kafiran. Kabla ya kuulizwa maswali na malaika, yule anayeingizwa kaburini lazima hili litampata, kaburi litamfinya mtu yoyote, awe ni Muislamu awe ni kafiri, mpaka mbavu zitapishana, finywa mpaka mbavu zipishana ndani ya kaburi. Hii si adhabu bwana, hapa hakuna adhabu. Kila mmoja hili litampata, wallahi kila mmoja wetu hili litampata. Na ndio maana masahaba walivyoelezewa haya na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika riwaya sahih al-Bukhari, kukawa na dhajja, masahaba wakanyanyua sauti yao kwa hofu ya kuogopa adhab al-qabr. Liqauli an-nabii sallallahu alaihi wasallam, law naja ahadun min dhammati al-qabri lanaja Sa'd ibn Mu'adh. Lau kama kuna mtu ambaye aweza kuepuka kule kubanwa katika kaburi, basi angeliepuka Sa'd ibn Mu'adh radhiyallahu anhu wa ardhah. Huyu sahaba ambaye alipofariki ilitetemeka arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala, ihtazza arshu arrahman limauti Sa'd. Sa'd afariki, arshi ya Allah yatetemeka. Na pamoja na hayo hakusalimika, na amebashiriwa pepo, hakusalimika na kubanwa ndani ya kaburi. Alibanwa. Mtume salama sema lau kama mtu ataepuka ili jambo, angeliepuka Saad ibn Muadh ambaye arshi ya Allah ilitetemeka kwa kifo chake. Wa baada hadhihi dhamma tabda'u fitnatul qabri. Baada ya kubanwa huku ndiyo mtihani wa kaburini waanza. Wa hiya su'alu almalakaini lil'abdi, na ni wale malaika wawili kumuuliza mja, fayaqulani lahu man rabbuka ma dinuka man nabiyuka. Haya maswali matatu, al-usul al-thalatha. Misingi hii mitatu ataulizwa kila mja. Lau kama utaulizwa leo hapa duniani, wallahi kujibu sahali sana. Man rabbuka, ma dinuka, man nabiyuka, mara moja mtu aweza kujibu. Usifikirie pale ni hivyo. Pale ni thabat atakayokupa Allah subhanahu wa ta'ala ndio itakayokuwezesha kwa uwezo wa Allah kujibu maswali hayo. Soma utakavyosoma katika ilmu ya dini au ya dunia, maswali ni haya matatu: man rabbuka, ma dinuka, man nabiyuka. Na ndio kwa maswali haya matatu akajengea risala yake al-Imam al-Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab, risala al-usul al-thalatha. Ukiangalia al-usul al-thalatha utakuta kuwa yazungumzia haya maswali matatu: idha qila laka man rabbuka, mpaka mwisho. Wasmu al-malakaini munkarun wa nakir, majina ya hawa malaika wawili ni Munkar na Nakir. Kama sahha dhalika ani nabii sallallahu alayhi wasallam qala idha qubira al-mayyit au qala ahadukum, anapowekwa katika kaburi lake maiti au mmoja wenu, atahu malakani aswadani azraqan, watamjilia yeye malaika wawili weusi, bimaana huwaoni, rangi yao ni weusi kabisa. Azraqani, macho yao rangi ya azraq, azraq rangi ya blue, Kiswahili huita blue pia, sijui kama kuna rangi ya blue.
Kiswahili huhitaji blue, si samawati. Samawati ni blue light, rangi ya mbingu. Hapa tuzungumzia rangi ya blue. Nakumbuka tukisoma shule tuambiwa blue, si blue, blue. Sasa kama wamezua yaitwaje rangi mtatuambia. Jazakumullahu khairan. Kebu tasawwar kwa mfano umekaa katika rumu tu hapa duniani kwa mfano, kisha ghafla taa zikazima. Unajua taa zikizima macho bado hayajazoea lile giza, mwanzo huoni kitu, si ndio? Sasa tasawwar taa zimezima, ghafla una macho mawili ya rangi ya bluu ya kutizama wewe, na yule mtu humuoni shakli yake yuko vipi. Ile hofu utakayokuwa nayo kiasi gani, na wewe uko duniani hapo. Sasa fikiria mtu yuko katika mahali ambapo hajapazoea, ndiyo mara ya kwanza kuingia kaburini, kisha akutana na watu wana sura za namna hii. Na ndiyo pale tukataja kuwa thabat hapa ni Allah ndiye anayempa mja wake, na sababu ya kupata thabati ni amal ulizozifanya hapa ulimwenguni. Katika riwaya fayujlisani, watamketisha yule maiti. Sasa tumia akili zako, atakaa vipi na amewekewa ubao hivi ama amewekewa mawe kisha akafunikwa na mchanga? Atakaa vipi? Subiri, utaona wewe utakapokwenda unketishwa vipi. Subiri siku ile wewe utakwenda, utajua huwa iwakaa vipi kule ndani. Lakini sisi tuamini kama alivyotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, fayujlisani fayantahiranihi, watamuuliza kwa ukali, kwa kumtikisa kisawasawa. Haya yote haya yapo. Yuqalu li ahadihima almunkar wal akhar an-nakir. Hao malaika wawili kazi yao kuwauliza watu maswali haya ndani ya kaburi. قال الإمام أحمد رحمه الله نؤمن بهذا القبر وبمنكر ونكير. Tuamini haya yatakaojiri katika hili kaburi na tuamini malaika wawili Munkar na Nakir. Warujia fi munkarin wa nakirin. Al-Imam Ahmad alifuatwa akaulizwa wasemaje kuhusu Munkar na Nakir? Faqala hakadha huwa, yani annahuma Munkar wa Nakir, ni hivi ndivyo ilivyo kama ilivyopokelewa. وهذا الحديث صححه العلامة الألباني رحمه الله تعالى في السلسلة الصحيحة. حديث لتاجى مجينة ملائكة wawili. والدليل على ما تقدم من فتنة القبر قول رسول الله صلى الله عليه وسلم. ندليل ya haya tulotangulia kuyataja katika mtihani anaopata mja ndani ya kaburi ni kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, innal abda idha wudi'a fi qabrihi wa tawalla anhu ashabuhu wa innahu la yasma'u qar'a ni'alihi. Hakika mja anapowekwa kaburini, wale waliomzika wakawa waenda zao, atasikia michakato ya viatu vyao na nyayo zao. Yani mtu akiwa kaburini yuwasikia watu waondoka, hao waondoka, waniwacha peke yangu. Atahu malakani fayuqidanihi, watamjilia malaika wawili wamketishe. Sasa hapo usifikirie ni mchezo ule mtu atakwambia idha jaaka almalakani, wakikujia wale malaika wawili watakuuliza usiwaogope. Mwanzo akwambia usiwaogope, fa innahuma ibadu min ibadillah, ni waja katika waja wallah, usiwaogope. Akikuuliza hivi jibu hivi, akikuuliza hivi jibu hivi, waita talqini ile, yani kama ambaye wamwambia kabisa answers, ili akiingia pale iwe sahali kwake. Usifanye mchezo wa bid'a, usifanye mchezo wa zushi.
Maana mkifanya hivyo itakuwa mfanya mchezo na dini ya Allah. Wala usichukue hadithi maudhua ambazo hazikuthubuta udhaifu ukazitia humu. Hili si jambo la mchezo. Alifanya amal hapa duniani kwa ikhlas lillah, ikawa ni sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kumfanyia sahali fitna na masuala kama atakaulizwa. Naam, hakufanya amal, wacha kufanya hivyo. Inshallah mchukue simu ile ya mobile muizike pale ndani, kisha mumpigie simu, hakuna kitakachomsaidia pale, asaidike na chochote. Atahu malakani fayuqidanihi fayaqulani ma kunta taqulu fi hadha ar-rajul li Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ulikuwa wasemaje kuhusu huyu bwana, akusudia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. فأما المؤمن فيقول أشهد أنه عبد الله ورسوله، نشهد لي كوني mja wa Allah na mtume wake. فيقول له انظر إلى مقعدك من النار قد أبدلك الله به مقعدا من الجنة فيراهما جميعا. Ataambiwa tizama, ile ndio ilikuwa sehemu yako ya motoni, Allah amekubadilishia, amekuwekea sehemu yako wapi? Peponi. Atatizama, ataona sehemu zote mbili, moto na pepo. Wa amma almunafiq walkafir fayuqalu lahu, amma munafiq ama kafir ataambiwa ma kunta taqulu fi hadha arrajul, ulikuwa semaje kuhusu huyu bwana, yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fayaqulu la adri kuntu aqulu ma yaqulu an-nas, sijui wallahi mimi nilikuwa nasema kama watu wanavyosema, nasikia watu wasema na mimi nasema. Na hii ni hatari ya mtu kutotafuta ilmu ya dini akaifahamu akawa amwabudu Allah kwa ilmu, si kwa kusikia watu na kuona watu. Wewe isikia tauhid na umuhimu wake, hata habari huna katika kwenda kujifunza tauhid, habari huna wala hujali. Wasoma tauhid, wale kazi yao kusoma tauhid tu wale huku yacheka. Isije ukaja jawabu lako likawa kama hili, nasikia watu wakisema na mimi pia nikawa nasema hivyo tu, la ilaha illallah, la ilaha illallah, sina ilmu, sijui chochote, sijui masharti ya la ilaha illallah, sijui misingi ya la ilaha illallah, sijui chochote, nasikia watu wasema na mimi nikasema. Fayuqalu la daraita wala talaita, hukujua wala ukufuata wala ukutaka kujua wala habari ulikuwa huna, ulikuwa hujui wala hutaki kujua na wala hukufuata. Wayudrabu bimatariqa min hadidin darbatan, atapigwa kwa nyundo au rungu la chuma, pigwa kwa rungu la chuma kisawasawa na wale malaika, waliyadhu billah. Fayasihu sayhatan yasma'uha man yalihi ghair athqalain, atapiga ukelele kila kiumbe kitasikia ukelele wake isipokuwa majini na watu wasikie. Na lau kama wangelisikia wasingezikana. Lau kama mtu amesikia adhabu al-qabr inapotokea wasingezikana watu, lakini wanyama wasikia. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah aliulizwa suala kuhusu kaburi fulani, ngamia wanapopata al-imsak, constipation, tumbo halitoi kile choo, alikuwa akichukuliwa akizungushwa katika lile kaburi, yule ngamia huharisha pale pale, kila kilichoko tumboni hutoka. Sasa watu wakiona ni karamati al-awliya kwa yule aliko kaburini pale wali mkubwa, Sheikh al-Islam akamwambia la, yule aliyezikwa pale aadhibiwa na ile adhabu yule mnyama kwa kuisikia adhabu ilivyokali kule ndani mpaka hawezi kujizuia, matumbo yake yaendesha. Umezikwa mtu mwovu katika lile kaburi, namna ilivyokuwa. Kwa hivyo kila kiumbe chasikia isipokuwa majini na watu hawasikii. Lau kama wangelikuwa wasikia wasingezikana. وجاءت زيادة في هذا الحديث فيها Innal mu'mina idha wudi'a fi qabrihi ataahu malakun fayaqulu lahu ma kunta ta'budu fa in hadahu Allah qala kuntu a'budu Allah fayuqalu lahu ma kunta taqulu fi hadha ar-rajul fayaqulu huwa 'abdullahi wa rasuluhu fama yus'alu an shay'in ghayruha. Na hii kuna ziada kuwa mu'min anapowekwa kaburini, malaika huja kwake akamuuliza ulikuwa ukiabudu nini? Allah akimuongoza atasema nilikuwa nikimwabudu Allah. Ataambiwa wasemaje kuhusu huyu bwana, yani huyu aliyetumilizwa kwao Mtume Muhammad sallam, atasema ni mja wa Allah na mtume wake. Baada ya hapo hataulizwa kitu. Na kuna riwayati nyingi katika haya masuala anaulizwa mja katika kaburi lake, mpaka iko riwaya kuwa mu'min wa kikweli kweli atakapoulizwa maswali haya atawaambia wale malaika bila ya hofu, da'uni hatta usalli rak'atayn, subirini niwacheni mpaka niswali rak'a mbili nitawajibu. Akiwa kaburini wale malaika waambia mwanzo jibu, tutakuacha uswali. Yani huyo mu'min wa kikweli, wadha thabit an nabii sallam, mpaka ndani ya kaburi lake asema maneno kama haya, yuko ndani ya kaburi. Haya yote yahitaji kwetu sisi amali na kujiandaa kwa ajili ya kaburi. Leo kumeanza kutangazwa katika hili janga lilozuka la haya maradhi, hivi virusi vilozuka, lau kama utawaona wale walio na uwezo namna walivyojiandaa katika majumba yao, na hii hatusemi kuwa ni makosa. Amenunua magunia ya michele, amenunua sijui maziwa yale ya kuketi muda mrefu kiasi gani, amenunua sukari, mpaka hakuna nafasi ya watoto kucheza ndani ya nyumba. Jaza nyumba kisawasawa. Kwa nini? Kwa sababu ajua ikipita wiki moja mbili, sasa hivi vitu vitaanza kufanya nini? Kuadimika. Lakini tuwajua fika kuwa mauti yatatufikia. Kuna mtu anashaka hapa? Twajua bila shaka kuwa tutaingia makaburini, na haya ndiyo yatakayotupata. Ni wangapi ambao umeona wamejiandaa kiasi cha kuwa akiambiwa sasa hivi mauti yamefika hana tena cha kufanya, kama baadhi salaf walivyokuwa wakifanya amal na kutupoteza wakati, mpaka ambiwa lau kama mmoja wao ataambiwa haya kiyama kishasimama hiki, hana amali ya kuongeza zaidi ya zile alizozifanya, namna zilivyokuwa nyingi. Lakini hii yawaonyesha namna gani watu wanavyoipenda dunia. Mashaallah, ukifungua friji si ati wazungumzia basic needs, ati ameweka pale sijui chumvi sijui mpaka machokleti ajua nitayakosa haya na majuisi nitakwenda kukosa haya, alafu nitayatoa wapi jamani mimi? Kwa hivyo amejiandaa kwa ajili ya dunia yake, lakini akhira la. Kufikiria kuwa hivi virusi vimekuja huenda ikawa ni adhabu ya Allah kwa madhambi tuliyoyafanya, hayo pia hayapiti katika akili yake kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni kama kusema lete na mimi najiandaa hapa na mafuta yangu mimi na nini sukari zangu mimi na mitele yangu mimi, hayo yatakuzuia virusi visikupate. Subiri, subiri tu, mtakaa umu kisawasawa mpaka la. Chukua hizi asbabu. Lakini mbona hatujiandai kwa ajili ya akhira kama tunavyojiandaa kwa ajili ya haya? Ushajiuliza swali hilo? Wallahi khalal kubwa tunayo. Twajiandaa kwa ajili ya dunia yetu, wala hatujiandai kwa ajili ya akhira yetu. Hujui mauti yatakapokuja, umejiandaa vipi kwa ajili ya kuondoka hapa duniani? Hivyo virusi viweza kupata ukawa wewe ni katika wale walioondoka duniani na hivyo virusi mfano. Je, tumejiandaa vipi kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala? Ili ndio muhimu zaidi. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanak Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.